Kiniona guys venye nakaa uso, niko na uvimbe. Ya, nimevuravura.
Unakaa unasikia uchungu uchungu, mara huku uchungu, mara hapo kwa kifua, sana sana kwa kifua unasikia uchungu.
Eh, huku. Eh.
Na huku chini kwa sehemu yako ya siri kuna uchafu inatoka hapo.
Mm.
Sasa huyu mtu alikuwa anakufanyia hivi, sasa alikuwa anataka uishi.
Mm. Mm.
Alikuwa amekupea masiku ya kuishi, unajua hivyo? Uko na masiku za kuishi.
Masiku ya kuishi. Mhm.
Uko na mwezi mmoja tu.
Mwezi mmoja.
Alafu unaiona vile ishakatwa shingo.
Eh?
Hii sasa ni wewe.
Eh, imekatwa shingo.
Damu ilitupwa.
Mm.
Zitoke zote kupitia kinywa. Zitoke zote kupitia kinywa. Zote kamata zote kabisa. Huyu msichana akue sana, kamata kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Nang'oa kabisa yote. Msichana abaki salama.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. If I hanging out the window with my ratchet ass friends.
So umeweza kusema ule huo anaweza kufika hapa sasa hivi.
Atafika huyu msichana.
Mhm.
Umesema msichana wako anaitwa nani?
Alice.
Huyu msichana wako anaitwa Alice.
Yeah.
Alice, tunakuita mahali penye uko. Nakuita mahali penye upo Alice. Ukuje kwa jina la Yesu Alice. Na kuvuta mahali penye uko kwa jina la Yesu, ukuje hapa Alice. Alice ukuje hapa. Na ni kwa nini unafunza mtoto mdogo hivyo mambo za kichawi? Kwa unafunza mtoto mambo
Sijamfunza.
Guy, mam, ni nini?
Alice, nakuita hapa.
Ni huyu msichana.
Mam, ni nini?
Ndio huyu msichana wake.
Ni nini unafanyiwa? We Trish, unafanya nini mamangu?
Kumbe ni like huyu.
Mam, ni nini?
Ni wewe.
Mbona umepiga magoti? Hebu amka. Mbona umepiga magoti? Hebu amka, ni nini wewe? Ona venye umefura. Wewe una ndoa, huyu si bwana yako. Utashangaa. Na ilikuwa mam, kwani huja accomplish mission?
Wacha nikwambie msichana. Wachana na hiyo kiburi yako msichana.
Ni nini mbaya mam? Ni nini? Mbona unakalisha mamangu magoti chini?
Wachana na hiyo kiburi yako
Hebu
Hapana,
msichana.
niulize.
hapana.
Hebu nikuulize swali.
Wewe hauna ndoa, unafaa uende. Mimi ndio niko hapa.
Ndio nauliza.
Tunataka kuona sasa.
Ndio nakuuliza.
Umeamua ufanye hivi mamangu?
Nimfanyie hivi mama yako, ona vitu amenifanyia.
Umeamua ufanye hivi mamangu?
Ona vitu venye amenifanyia.
Hizi ni nini?
Hizi ni nini amenifanyia?
Hizi ni nini unaambia mamangu?
Ona.
Ni mimi ndio niko hapa. Hizi ni vitu zako mwenyewe unazijua.
Hizi ni zangu.
Hizo ni zako.
Wewe msichana, na huyu msichana ako na kiburi aje?
Sisi msichana mgani?
Msichana mbona uko na kiburi wewe msichana?
Mbona unaniita msichana?
Wacha nikwambie msichana.
We, niko na
Achane na
Wacha nikwambie msichana.
mamangu hapa.
msifanyie msichana wangu.
Hivi ndio mlikuwa mnafanyia mamangu?
Usijaribu kucheza na mimi.
Hivi ndio mlikuwa mnafanyia mamangu?
Usijaribu kucheza na mimi.
Wachane.
Munikome, Trish nikome.
Huyu ni msichana wangu.
Na hapa unaenda kukufa, hautaishi.
Naomba wewe msichana na
Sitakufa.
Utakufa.
Sitakufa.
Unaenda kukufa.
Wewe si Mungu.
wewe msichana naomba uhangaike, uhangaike kabisa.
Utakufa. Siku 3 utakufa. Mam, kwani ni nini?
Nakupa tu adhabu moja tu msichana, juu hauna adabu.
Mbona hujafanya hivyo? Si mimi nimetaka kukuja hapa. Huyu anakufa. Mbona ona venye nani atampenda huyu? Wewe nani atakupenda?
Na mimi nakuuliza msichana, wachana na
Ona venye umefura uso.
Hao ndio ulikuwa unasema tusamehe.
Trish.
Ona huyu, ona huyu.
Wachana na Trish.
Hawa hatuwezi wasamehe hawa.
Ah, we hapana.
Hawa.
Wewe uwezi hapa unakufa.
Usiingilie msichana wangu. Achani na msichana wangu.
Mimi ndio nakuja kuishi hapa.
Kufura kwako ni juu yenyu.
Hiyo sasa.
Mbona mnifanye hivi by the way?
Tukufanye na nani?
Na mama yako.
Wewe na huyu pasta wako ndio mnajua.
Achaneni na msichana wangu.
Mjieleze vizuri.
Huyu ni msichana wangu.
Sisi hatujui.
Unasikia msichana wenyu vile ako na kiburi.
Sisi mimi niko na mama. Mbona unapigisha mamangu magoti? Amekosa nini?
Mbona uko na hiyo kiburi wewe msichana?
Tumempigisha magoti.
Kiburi gani?
Unajua hizo vitu zenyu zenye mnatumia hizi za kiganga.
Kiburi vitu gani? Hizi ni vitu zenu. Sisi hatujui hizo.
Nakwambia msichana, naomba uende ukatubu.
Sisi tunaomba Mungu.
Naomba utubu, utuambie ulifanya nini?
Nitubu. Nitubu nini? Nitubu nini?
Utubu. Kama sivyo nitakupea adhabu moja tu hivi, utubu mwenyewe.
Sijakosa mimi. Sijakosa, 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 sijakosa,
Nimekuomba.
Usilaani msichana wangu.
sijakosa,
Nimekuomba mara ya kwanza,
Usilaani msichana wangu.
sijakosa, sijakosa.
nimekuomba mara ya pili, utubu.
Usimlaani, usimlaani.
Sijakosa mimi.
Hawezi kutubu,
Usimlaani.
Sijakosa.
anza kutubu kwa
Usimlaani.
Sijakosa mimi, sijakosa.
jina la Yesu. Anza kutubu kwa jina la Yesu.
Usimlaani.
Sijakosa, sijakosa
Usimlaani.
Na
mimi. Mam, ni nini? Ni nini?
utuambie mambo yote.
Ni nini?
Utuambie mambo yote.
Najikuna.
Tuambie mambo yote.
Mungu nisaidie.
Tuambie mambo yote.
Mungu nifungue.
Wacha.
Tuambie mambo yote.
Mam, nilifanya nini?
Ukisema ukweli ndio mimi nitakufungua.
Wewe usinikaribie.
Siwezi.
Mama alifanya nini?
Siwezi nikamfungua kabla aniambie
Ona huyu. Huyu ndiye
Ah, ah, achana na mimi.
ukweli.
anajua huyu. Huyu ndiye anajua.
Aniambie ukweli.
Mama uliniingiza wapi?
Mpaka
Ulinipeleka kwa mama.
Hauwezi enda mahali ukiwa hivyo.
Mama Trish nisamee. Trish nisamee.
Hautapata amani ukiwa hivyo.
ah, ah, wacha na mimi.
Trish, Trish nisamee. Trish nisamee.
Wacha kumshika.
Msamehe msichana wangu,
Trish.
Kiburi yako
msamehe.
Pastor nisamee.
ulikuwa nayo, enda kwanza ukule kiburi.
Msamehe, msamehe, msamehe,
Pastor, nataka
Enda kula kiburi yako.
samehe msichana wangu.
kuokoka, nataka kuokoka.
Msamehe, msamehe, msamehe msichana wangu.
Pastor, nataka kuokoka. Nataka kuokoka pastor.
Pasta, pasta, msamehe,
Sema ukweli.
Pastor, nataka
msamehe,
Sema ukweli.
mamangu aliniingiza.
msamehe, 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 msamehe.
Mamangu aliniweka kwa ushirikina. Huyu mamangu. Huyu mamangu.
Ah, ah, tulia, achana na mimi, si ulikuwa umesoma?
Wachana na yeye kabisa.
Hata mnagonga Biblia.
Na mnaangusha Biblia.
Mamangu anatamani niishi maisha kama ya Trish.
Niache basi.
Wacha msichana aongee.
Mamangu anatamani niishi maisha kama ya Trish. Anataka nikuwe na bwana mzuri.
Anataka nikuwe na nyumba mzuri, nikuwe na maisha mzuri.
Mhm. Mhm.
Pastor, leo nisamehe.
Ah, nataka uongee kila kitu.
Nimekusamea. Nitakusamea ukisema ukweli.
Kila kitu ongea.
Eh.
Nasema ukweli, nasema ukweli.
Ah, ukweli yote. Mhm.
Na muulize mamangu anajua.
Wacha na mimi.
Eh.
Mimi nasema ukweli.
Sema ukweli kwanza.
Mamangu anataka niishi maisha mzuri.
Mm. Mhm.
Juu yeye mwenyewe anahangaika huku na huku.
Mhm.
Afurahii mimi pia nikihangaika.
Mhm.
Pastor Trish, Trish nisamehe.
Na ule msichana wenyu tulia, ukinishika si ndo ndakusamea.
Trish nisamehe.
Mhm.
Trish, Trish nisamehe.
Msamaha inatoka kwa roho, itoki kwa nguo. Ndio
Mhm.
Trish.
nauliza wewe, nauliza swali yangu, eh? Niko na swali nataka kukuuliza.
Uliza.
Ule msichana wenyu alitoka kwenye ndoa. Alitoka kwa nini? Mlienda pia kuharibu yake ama nini?
Mamangu ndiye anampeleka kwa waganga.
Mhm.
Na kumbe nguvu za shetani na Mungu haziendani.
Mhm.
Sasa mamangu ako na shida. Mamangu ndiye ametuletea hizi shida zote.
Mhm.
Trish nisamehe.
Ndio nauliza venye mamako wewe amekuwa akifanya hivi.
Tusamehe, tusamehe, tusamehe.
Huyu tulia, tulia tafadhali.
Ako na tamaa, mamangu ako na tamaa tuishi maisha mzuri.
Wewe uishi maisha mzuri.
Anaona tunahangaika.
Wewe unahangaika.
Mimi nahangaika, sina ndoa, sina bwana.
Na mbona usitafute huko nje?
Mimi nitafute aje mamangu ndiye anataka kutumia nguvu za giza ndio tupate bwana mzuri.
Mhm.
Bwana mzuri kama gani?
Sasa tunaona wewe unaharibu maisha yako.
Kama huyo wako na sasa alisema hauishi, unaenda kukufa.
Ndio nauliza
Mhm.
In 3 days time.
wewe ukitaka bwana mzuri, wewe ukitaka bwana mzuri, bwana wako wengi, chukua bwana uanze maisha na yeye, ufike mahali hapa.
Trish, nisamehe.
Sio tunachukua.
Sijui, mimi sijui hiyo.
Na mnamnyang'anya bwana na ako na mtoto.
Tumeonyeshwa na mama yetu,
Tusamehe.
Mm.
tumeonyeshwa na mama yetu ushirikina. Sisi hatujui Mungu, hatujui Mungu.
Na mimi, okay, mkinimaliza, mkiniuliza, tulia, mkiniuliza, mkisema mambo ya
Tafadhali leo tunaomba tu tuombe, tuokoe.
Tusamehe.
sina, yani mnataka kuniua, mko mnataka mtoto wangu abaki na nani?
Wewe mtoto wako atalelewa tu, wewe bora ukufe, wewe tu ndio shida. Mimi nataka wewe ukufe, mimi nibaki kwa hii nyumba. Hivyo ndio tuliongea na mama yangu.
Umewasikia? Mhm.
Mama yangu anataka wewe ukufe, mimi nikuje nibaki kwa hii nyumba na bwana yako.
Na sasa niulize, hiyo si aibu kwenye familia ama muone aibu?
Hakuna aibu,
Tusamehe.
Kwanza semeni ukweli, ukisema ukweli wote mimi nitawafungua.
juu wewe ni sister yangu. Sasa hapo haina shida, wewe ni sister yangu.
Mm. Mm.
Sasa juu sasa huyu nyinyi mko related na yani na side ya dad ndio unaanza kunifanyia hivi.
Huyu ndiye ako na shida huyu.
Ah, nataka kujua.
Huyu. Mama ndiye alituweka kwa hizo vitu, mama.
Juu unaona huyu na baba yangu ni
Mama.
Mm.
my sisters.
Mhm.
Si huyu ni kazini yangu.
Ehe.
Huyu unaona venye anafanya hivi saa hii.
Mm.
Huyu msichana. Nimemsaidia sana. Nimekusaidia ama sijakusaidia?
Umemsaidia si Trish.
Umekuja hapa kwangu, si ndio? Umekuwa ukikula ukikunywa, si ndio? Na mimi hata ile wakati mwingine nimekosana na tulia, nimekosana na kazini yangu ule mwingine nikajua watu wengine wako wazuri huku duniani.
Lakini nimetamani hiyo maisha mzuri.
Ukakuja hata mimi ndo yani vile tunapiga tu story vizuri, akaniambia natamani nikuje tukae kidogo.
Mm.
Huyu sijaimpata na yani mashida yoyote.
Tusamehe. Tusamehe.
Au umekuwa
Mm.
Tusamehe.
ukijivalia ngozi ya kondoo kutoka kwangu.
Tusamehe.
Mamangu,
Alikuwa amejificha.
Tusamehe.
Seti
sijui,
Tusamehe.
yako anajua.
sijui.
Tusamehe.
Mtu kama
Mimi
Anajua.
huyu
sijui.
Tusamehe.
ungekuwa hata single upatane na mtu kama huyu kwa barabara
Tusamehe tu.
Sijui, mimi sijui
ungemuoa.
Huyu anaweza kuwa, huyu hawezi taka mambo yake huyu.
hiyo. Mimi sijui. Msiniue, mnisamee, mnisamee tu.
Tusamehe.
Si hatutakuwa kama utasema
Mniombee.
Tusamehe tu.
ukweli.
Nimesema ukweli.
Hatuangi.
Tumeshasema, tumesema
Nimesema
Tunaokoanga watu.
ukweli, tumesema
ukweli.
Eh.
ukweli, tumesema ukweli.
Mniokoe tu, mniokoe tu.
Sasa
Tumesema
Mimi
unataka kuwasamea wabaki
ukweli.
mniokoe.
hapa kwako ama
Hapana, nataka tu
Mniokoe tu.
Mm.
waseme kila kitu.
Mhm.
Kila kitu. Unaona?
Mm.
Kila kitu. Juu hata huyu amekuwa akiambia
Trish, tunaomba msamaha.
Mm.
baba yangu vitu mbaya mbaya.
Kukuhusu.
Ndio.
Sitarudia, sitarudia mtoto
Mm.
Haya, ulikuwa unamwambia nini kunihusu?
wangu, sitarudia, sitarudia. Nilikuwa namwambia vitu mbaya mbaya, yaani ndo asikupende,
Amekuwa
Mhm.
asikutambue.
Unaona, wakati mwingine naenda nyumbani napata mama waongei na baba.
Mm.
Mbona ulifanya hivyo?
Juu yake.
Mbona ulifanya hivyo?
Mama yangu ongei na baba yangu.
Mbona ulifanya hivyo?
Mhm.
Huyu mamangu ni like ni huyo ni sister in law wa mamangu.
Mm.
Si unafeli mnakaa vizuri kwenye boma.
Eh, unapendana.
Mnapendana, lakini yeye ni kama wanashindana na yeye.
Tusamee tu.
Akiona mamangu amebaiwa kitu maybe na baba
Mm.
Tusamehe,
Nasikia
anakasirika.
tusamehe tu, tusamehe, tusamehe.
vibaya.
Tusamee tu.
Sitarudia, sitarudia tena,
Mconfess kwa huyu msichana wenu, muombe msamaha ndio mimi niweze kuwafungua.
sitarudia, sitarudia.
Trish, pole.
Tusamehe.
Trish, pole.
Pole pole itasaidia pali popote.
Sitarudia. Sitarudia.
Pole itanikuja iti niponye hii uvimbe yangu. Unaona? Acha nikwambie, huyu amenisaidia na Bi Mary. Nilikuwa sahi macho, nilikuwa nasikia maumivu.
Pole.
Sahi nasikia iko sawa.
Pole.
Hata kama niko na uvimbe, kila kitu ni kuamini na najua itaenda kuisha kila kitu.
Mm.
Hata mimi sasa hivi nataka kuamini.
Mm. Itaisha.
Sasa hivi nataka kuamini.
Unataka kuamini hii damu yote hii. Hii hata inakauka.
Pole, tusamehe, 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 tusamehe,
Unaona? Inakauka. Mimi damu yangu. Hata ile hata hii damu yote nitajua imetoka wapi?
tusamehe.
Mimi nimekuwa nikiumwa na maumivu.
Na wanajua kitu inafanyika.
Nalia.
Pole Trish.
Na wanakuambia enda hospitali.
Tusamehe.
Msichana wangu enda hospitali. Kwa nini ulikuwa unamwambia enda hospitali na unajua shida yake?
Nilimpigia simu nikamwambia naumwa. Si uliniambia nenda hospitali we mama?
Yeah.
Kwa nini ulimwambia
Na nikaenda.
Oi.
Eh?
Tusamehe, tusamehe, tusamehe.
na unajua shida yake, mbona ulimwambia aende hospitali?
Sikuwa nataka apone.
Au ulikuwa unataka nikufe?
Alikuwa anataka ukufe ndio msichana wake ingie.
Nisameheni, nisameheni.
Unasikia mipango zao?
Na wewe ukikuja hapa kwangu, ushasikia place siku yote nimekufukuza ama nikakwambia utoke?
Huku nifukuza, lakini nilifurahia tu venye unaishi na bwana wako. Sasa mimi nikaenda nikaambia mamangu, mamangu akasema isinisumbue, hilo ni jambo kidogo, mwenyewe anajua venye atafanya. Na hivyo ndio akafanya hivi, akaniambia anakupea 3 days.
Ukienda wewe ulienda kumwambia unatamani ama ulimwambia unataka nikufe?
Aliniambia natamani kuishi maisha ya mzuri kama Trish. Akaniambia yeye mwenyewe anajua na anataka kuua yani, akajileta sasa.
Ndio akajileta hapa kwangu. Sasa akijileta alikuwa amekuja hii kuku nasikia imekaa hapa. Unaona hii kuku ilikuwa ikae mwezi.
Sasa mama, sasa hii kuku ulichinja wapi?
Kuku yenyewe ndio hii imekauka damu.
Na hii ni kuku ulinunua wapi hii kuku?
Hii kuku imekauka damu hii kuku.
Hii kuku ulichinja wapi?
Haijachinjwa saa hii, haijachinjwa hata hii mwezi.
Ulitoa wapi? Kama gani? Trish pole.
Sasa hawa watu wanataka tuwafanye aje?
Tamaa inakusaidia aje?
Trish pole, Trish pole.
Tusamehe, tusamehe.
Watu kama unafanyia aje? Haki ni advice.
Oi, tunaomba utusamehe,
Hmm?
Watu kama hawa sasa sijui hata inaweza sema aje.
tusamehe tu. Tusamehe tu, tusamehe.
Hebu niambie ungekuwa kwa kiatu yangu, umepatana na watu kama hao.
Walikuwa wameamua kuharibu ndoa yako kabisa.
Ati yani ni mwanaume wa, yani umeweka kwa akili hivyo.
Mama na mtoto wake.
Imagine. Badala ujitume pia utafute kazi, utafute mwanaume ukuwe pia uko na kazi yako, unajisaidia, uko na pesa yako.
Nitajituma. Nitaanza kujituma. Pole.
Tusamehe. Oi, mtusamehe.
Ama unaona niko na nini sana kubwa?
Tusamehe, mtusamehe.
Niombee tu pia mimi niokoke. Nikuwe tu kama wewe.
Ndio unitese hivi.
Nikuwe kama wewe Trish.
Sijaenda kazi, yani guys, sijaenda kazi.
Trish.
Hmm?
Pole.
Walikuwa wanataka ukae kwa nyumba.
Sijaenda kazi.
Pole.
Hawa walikuwa wamekuamulia hawa.
Natamani tu nikuwe kama wewe.
Tusamehe tu,
Hawa walikuwa
Hmm?
tusamehe.
wamekuamulia kabisa.
Mtusamehe, hatutarudia. Tutarudia.
So,
Mko sure?
Yeah.
Mko sure?
Yeah.
Sasa wanataka waishi wapi? Wataishi hapa kwako tena?
hapana. Kama wanasamehewa, waweze kutoka na waweze kuenda. Mimi atuke kwa leo.
Wacha tu tukae kwa leo, kwa leo tu, kwa leo tu, kwa leo.
Hata kama ni usiku. Unaona hiyo giza venye kwa nje, hata kama sasa ni usiku, utaenda tu hivyo. Utajua venye umekuja. Venye umekuja uende.
Tusamehe, tusamehe tu leo tu, leo.
Mimi siwezi kaa na nyinyi hapa. Hapana.
Sisi tutaenda kesho, tutaenda kesho, tutaenda kesho.
Sasa amekataa mwenye nyumba. Amesema muende kwenyu nyumbani. Si uko na nyumba we mama na msichana wako. Sasa mtashikana mkono muende.
Ui.
Nitawafungua muende.
Naomba tu uniombee niokoke.
Nimewafungua kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mtoke muende na muende mfanikiwe mkiwa wawili.
Amen.
Amen.
Nimewafungua.
Amen.
Amen.
Lakini hata mkienda muende tu mkijua Trisha yuko kwa maisha yenu.
Amkeni muende.
Tusamehe. Tusamehe, pole.
Nitafikiria.
Amewasamehe, endeni.
Pole. Ui. Tamaa. Tamaa.
Sasa ona, yani hizo ni vitu gani? Eh? Hizo ni vitu gani?
Sasa ninataka nikuwekee kinga msichana.
Mama na mtoto.
Ndio ikuwe hata nani akileta nini haikupati. Unaweza nisaidia na maji na chumvi.
Wacha nikulete. Ndio maji. Na ndio hichi.
Ninataka kijiko kidogo tuchote nayo.
Oh, kijiko.
Ni hii maji ukikunywa ni itakusaidia. Ukunywe hiyo. Unaweka chumvi mara 7. Tuchumvi kidogo, ukihesabu kidogo kidogo 7. Hii hapa itakusaidia kwa kinga. Ukunywe na hizo vitu kwa tumbo zote zilikuwa zimebaki zitatoka zote. Itakuwa sawa.
So niweze kukunywa?
Unaweza kunywa hiyo.
Nimekunywa.
Unasikiaje? Sasa hii maji after masaa 3, hiyo ni 3 hours. Uoge nayo hiyo uso na huko kwingine kote.
Hiyo uvimbe kuanzia uso na ingine yote itaisha kabisa.
Nikioga nayo after 3
Ukioga tu na hii, after 3 hours uoge tu naye, utakuwa sawa.
kila kitu itakuwa sawa.
Kila kitu itaisha na utarudi vizuri vile ulikuwa.
Haki mimi nitashukuru. Eh, mimi nitashukuru.
Na utarudi kwa kazi yako.
So nikioga nayo after 3 hours kila kitu itakuwa sawa.
Ni hivyo, utakuwa ni hivyo.
Mhm.
Umetoa hizo uchafu zote. Juu maji kuna chumvi.
Mhm. Mm.
Chumvi ni ya kukausha hizo vitakataka za kichawi.
Mhm.
Itaisha yote.
Na umeshaitakasa.
Nimeshaitakasa hiyo maji yako iko sawa.
Mhm. So nikioga tu.
Uoge tu nayo, after yenye itabaki kidogo ukunywe.
Mhm. Mhm.
Utakuwa sawa.
Asante sana.
Karibu.
Haya.
Tuamini na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, nashukuru na kusema ni asante kwa jioni ya leo Jehova. Nasema ni asante kutoka mahali hapa tukiwa wazima Jehova. Nashukuru Bwana kwa huyu mtumishi wako ambaye Bwana alikuwa amefinyiliwa na nguvu za giza. Baba, natakasa nyumba yake nikabidhi mikononi mwako Jehova. Takasa yote kwa jina la Yesu. Na mtakasa pia na yeye. Kuanzia sasa kuendelea, yeyote atakayemwangalia na macho mabaya, yeyote atakayekae kinyume na maisha yake, Baba, naomba ukapigana na huyo mtu. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Amen.
So mi asanteni sana, na pia mkiweza kuenda barabarani, mi nasema ni asanteni.
Amen.
Na pia venye wewe umenisaidia leo, ukipatana na wengine pia, hata mi nikipatana na wengine bado nitakuwa nawasaidia.
Karibu sana.
Niambie mambo ya
Amina.
Ndio.
Daktari Mary,
Eh.
Amen.
hiyo mambo yao iweze kuwa salama.
Si ndio?
Amina.
So mi nasema ni asanti, na mkienda mwende salama.
Amen.
Na sisi tumeshukuru.
Asanteni. Eh.
Amina.
Haya.
Amina. Amina.
Sawa.
Amina.
Haya.